Wanawake wafanyabiashara masokoni katika manispaa ya Musoma mkoani Mara wamepatiwa elimu ya ujasiriamali katika kongamano la siku mbili lililolenga kuwawezesha kukabiliana na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika biashara zao. Kongamano lililoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Equality for Growth EFG la jijini Dar es Salaam. Ni akina mama wafanyabiashara masokoni kutoka soko la Mwigobero, soko kuu, Nyasho na Kaminyonge yaliyopo katika manispaa ya Musoma mkoani Mara wakifurahia uzinduzi wa kongamano lililoandaliwa na shirika lisilo la serikali la Equality for Growth EFG kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kibiashara ili kukuza mitaji yao. Lakini akina mama hao wanakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazowafanya kushindwa kujiendesha katika biashara zao na hivyo kushindwa kufikia malengo waliojiwekea.
Sokoni muda tumekuwa kama walinzi wa soko. Wafanyabiashara wako nje wanaofanya biashara bila kulipa mapato, bila kutoa chochote. Sokoni mle tunatoka bila mapato yoyote, lakini inapofika mwisho wa mwezi serikali inakuja na bunduki kwa ajili ya ushuru. Lakini hawatambui wale wanaokaa nje ndio watutibia sisi nini? Riziki.
Soko kama soko, vyoo vipo, lakini vile vyoo havina hadhi ya kuwa kama ni vyoo vya soko kuu la Musoma mjini, kwa sababu unaweza ukaingia chooni, choo haina maji, choo chafu.
Awali katika uzinduzi wa kongamano la kwanza la wanawake sokoni linalofanyika katika ukumbi wa Mativila Beach mjini Musoma, kaimu mkurugenzi wa manispaa Musoma ambaye pia ni afisa maendeleo manispaa Bwana Msilanga Buhabi anawataka wakina mama hao kutokata tamaa, kwani hata wafanyabiashara waliofanikiwa walianza kama wao.
Napenda kuwatia moyo wajasiriamali wadogo kwa kusema wafanyabiashara wakubwa waliweza kuwa wakubwa wakitokea katika ujasiriamali mdogo mdogo kama mlionao ninyi hapa. Kwa mantiki hiyo, na wasii wajasiriamali msikate tamaa, wekeni bidii katika shughuli zenu, mafanikio yatapatikana hatua kwa hatua, ili mradi mtu ajiwekee malengo.